Kazi zako, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya anga la mahali hapa, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu kwenye hili anga, kila aina ya roho inayopingana na maisha yangu haitafanikiwa. Naomba neema yako na nguvu zako ziweze kunifunika. Naomba uweza wako na mamlaka yako ifunike maisha yangu, ifunike maisha yangu, kila mizimu na mapepo na wachawi wanaokamata anga kwa jina la Yesu hawatafanikiwa. Naomba neema yako itawale maisha yangu, naomba kusudi lako litawale maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uharibifu wa aina yoyote kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu hautafanikiwa. Roho yoyote ile inayofunga maisha yangu kwa jina la Yesu ikaharibike, ikavunjike, ikasambaratike kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu itawale maisha yangu, itawale ufahamu wangu, itawale mawazo yangu, itawale akili yangu kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ile inayopingana na maisha yangu haitafanikiwa. Naomba neema yako, naomba nguvu zako, naomba neema yako, naomba uwezo wako, naomba neema yako, naomba mamlaka yako ikafunike maisha yangu kuanzia leo. Ninakataa roho ya mauti kunifuatilia, kunifuatilia, kufuatilia maisha yangu. Ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti yoyote iliyokamata anga la mahali hapa, anga la mahali hapa, anga la mahali hapa, kwa jina la Yesu, iniachie, iniachie, iniachie hiyo roho ya mauti, iachie maisha yangu, roho ya mauti iachie uchumi wangu, roho ya mauti iachie biashara, roho ya mauti iachie afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti iachie sasa, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya uzito, kila roho ya uzito iliyonikamata kwa jina la Yesu, iniachie, iniachie, iniachie. Naomba neema yako ifunike maisha yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyokusudiwa kupigana na maisha yangu haitafanikiwa. Neema yako, nguvu zako, neema yako, uweza wako unifunike kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fungua moyo wangu, fungua moyo wangu, masikio yangu, macho yangu yakafunguliwe, kila giza liondoke, kila uzito uondoke. Damu ya Yesu itawale maisha yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mengi, ukae. Sema amina. Andika. Inasema imani itaumba kitu kwenye maisha yangu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili neno ambalo umetupa. Ninajua hili neno umetupa lituvushe, umetupa litujenge, umetupa lituimarishe. Kwa jina la Yesu ninaomba neema yako na nguvu zako tunapoenda kulisikia hili neno, likalete majibu na matokeo halisi kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Sema amen. Imani itaumba kitu kwenye maisha yangu. Sema amen. Kumbe imani huwa ina uwezo wa kuumba. Imani inaweza ikaumba kitu katika ulimwengu wa roho wa maisha yako, na kile kitu hatimaye kikaja kikatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Sema amen. Imani itaumba kitu kwenye maisha yako. Lazima uelewe hichi kitu. Imani ina uwezo wa kuumba jambo lolote kwenye maisha yako. Chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, Lazima uamini. Chochote unachokihitaji kwenye maisha yako lazima uamini, ama uwe na uwezo wa kuamini, kwa sababu unapokuwa na uwezo wa kuamini, ile imani inaumba kitu kwenye maisha yako. Sema amen. Imani inaumba. Hauamini tu hivi hivi alafu basi. Unapoamini katika ulimwengu wa roho, kuna jambo linaumbika kwenye ufahamu wako, kuna jambo linaumbika, hatimaye linakuja kutokea. Kwa hiyo ndo maana nasema imani inaumba kitu kwenye maisha yangu. Haijalishi ni maombi gani unaomba na haujavuka. Yamkini kuna vitu unaviombea na havijatokea kwa sababu havijaumbika. Kuna vitu unaweza ukawa unaviombea sana na havijatokea kwenye maisha yako kwa sababu katika ulimwengu wa roho bado havijaumbika. Kitu chochote kinachoumbika katika ulimwengu wa roho, ukiwa na imani lazima kesho kitokee. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya, Yeremia, Biblia inasema Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake huyu mtu kama hajaumbwa kwenye tumbo la mama yake, maana yake kabla mimba haijatungwa kwenye tumbo la mwanamke, Yeremia alikwisha kujulikana katika ulimwengu wa roho, alikwisha kuumbika. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na uwezo wa kuamini, ili vitu viweze kuumbika katika ulimwengu wa roho, hatimaye vitokee katika ulimwengu wa mwili. Sema amen. Jambo lolote linaloumbika kwenye maisha yako, kesho litatokea, kesho litatokea. Kwa hiyo lazima uwe na imani, na imani yenyewe iwe inaumba vitu katika ulimwengu wa roho, yaani iwe inaumba vitu katika ulimwengu wa roho, alafu hatimaye kile kitu nilichokiamini kesho kinatokea, kesho unaona majibu, kesho unafanikiwa. Sema amen. Lakini imani ambaye haina uwezo wa kuumba jambo haiwezi kuleta majibu, haiwezi kuleta matokeo. Kwa nini? Una imani lakini haiumbi kitu chochote, haileti mabadiliko yoyote katika ulimwengu wa roho. Imani inatakiwa ilete mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Alafu kazi ya imani kwenye maisha yetu huwa inaumba. Hebu andika hiyo. Kazi ya imani kwenye maisha yetu huwa inaumba, inaumba kitu katika ulimwengu wa roho, hatimaye kutokea katika ulimwengu wa mwili. Kazi ya imani kwenye maisha yetu ni nini? Huwa imani inaumba kitu katika ulimwengu wa roho, hatimaye kesho kutokea katika ulimwengu wa mwili. Sema amen. Andika hiyo kitu. Narudia tena. Anasema hivi, kazi ya imani kwenye maisha yetu huwa inaumba kitu katika ulimwengu wa roho. Imani haionekani, ila imani inaumba kitu katika ulimwengu wa roho, ila huwezi kuiona imani. Sema amen. Ila inaumba kitu katika ulimwengu wa roho, hatimaye kutokea katika ulimwengu wa mwili. Jambo lolote unaloliombea lazima uliamini, na unapofikia hatua ya kuliamini, maana yake hili jambo limeumbika katika ulimwengu wa roho, likaumbika kwenye ufahamu wako. Unapozidi kuliombea litatokea katika ulimwengu wa mwili wa maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hebu nisomee kitabu Cha Waebrania 11 pale kuna vitu tuvione. Biblia inasemaje? Waebrania 11 mstari wa kwanza, soma.
Tasoma. Basi imani ni kuwa na
Basi imani ni kuwa na hakika Maana yake imani, unakuwa na uhakika na imani isitokee.
ni kuwa na hakika ya mambo.
Imani yako lazima ilete majibu.
Amina.
Imani yako lazima ilete matokeo kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Rudia ile andiko tena.
Basi imani ni kuwa na hakika
Basi imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo.
Yaani hatuamini hivi hivi na uhakika. Maanake mpaka imani yako ifike hatua ya kuwa na uhakika, inamaanisha kuna jambo limeshaumbika katika ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Imani haiwezi kuwa na uhakika kama hakuna chochote kimeumbika katika ulimwengu wa roho ili kiweze kuleta majibu kesho kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Kuna watu hawana imani mpaka akishika kitu ndo ataamini, mpaka akikamata kitu ndo ataamini, lakini hivi hivi hawezi kuwa na imani kabisa. Sema amen.
Amina.
Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Unakuwa na uhakika na nini? Na mambo yatarajiwayo. Ni mambo gani unayaombea lakini hayajatokea? Yawezekana imani yako ipo chini. Maanake imani ambayo iko chini haina majibu, haina uhakika, haina matokeo. Hata kama utaomba sana, lakini imani ambayo haina uhakika inamaanisha haina majibu, inamaanisha haina matokeo. Hata kama utaomba sana, lakini kama huna uhakika na chochote unachokiombea hakiwezi kuleta matokeo kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Kwa ili imani iweze kuumbika katika ulimwengu wa roho, ni lazima iwe na uhakika. Imani yako iwe na uhakika. Imani inapokuwa na uhakika, kuna jambo linaenda kuumbika katika ulimwengu wa roho, hatimaye kutokea katika ulimwengu wa mwili. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Naweza ukafikiria umelogwa, kumbe imani yako haina uwezo wa kukufikisha kwenye safari yako. Sema amen.
Amen.
Lazima imani yako uwe na uwezo wa kukufikisha kwenye safari yako. Imani iwe na uwezo wa kukufikisha kwenye majibu yako. Ndio maana kuna watu wanaomba sana, lakini hawana majibu, kwa sababu wana imani, lakini imani hizi hazina uhakika, na kwa sababu hazina uhakika haziwezi kuleta matokeo katika ulimwengu wa roho, haziwezi kuleta majibu yoyote kwenye maisha yao. Kwa hiyo ninapohubiri hapa, lazima uanze kuinua kiwango chako cha imani. Sema amen.
Amina.
Mwambie Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha imani. Sema amen.
Amina.
Hebu rudia hiyo andiko tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ehe. Mambo yatarajiwayo inamaanisha haya mambo bado hayajatokea, unayatarajia.
Ni bayana.
Unatarajia kupata nyumba mwaka huu, unatarajia kupata mke, kupata mme, unatarajia kufanikiwa, unatarajia kupata kazi. Je, una imani? Imani ina uhakika? Sababu imani yenye uhakika lazima ilete majibu, lazima ilete matokeo. Imani isiyokuwa na uhakika haina majibu, haina matokeo. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Rudia hiyo andiko mwanangu, nisome tena.
Basi imani ni kuwa na hakika
Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni bayana ya vitu ambavyo havionekani. Wangapi wanaamini Mungu yupo?
Amen.
Ulishawahi kukutana naye? Sasa kwa nini unamwamini wakati hujawahi kumuona? Yaani wewe unaaminije kitu ambacho hujawahi kukiona?
Nasema wangapi wanaamini Mungu yupo?
Amen.
Nikikusimamisha unithibitishie Mungu yupo, unaweza?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nasema wangapi wanaamini Mungu yupo kabisa, yupo kabisa.
Amen.
Unaamini Mungu yupo eh?
Amen.
Lakini hujawahi kukutana naye wala hujawahi kumuona kwa macho ya damu na nyama, lakini unaamini yupo.
Ndio.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Watu wengi wanaamini Mungu yupo. Kila mtu unayemuuliza hivi, unaamini Mungu yupo? Ndio. Ulishawahi kumuona? Hapana, sijawahi kumuona, lakini naamini Mungu yupo. Kwa nini tunaamini Mungu yupo? Kwa sababu Mungu asipokuwepo leo na sisi hatupo. Sema amen. Mungu asipokuwepo hakuna maisha. Haleluya. Kwa hiyo kinachotuthibitishia Mungu yupo kwa sababu tunaishi, tunapumua. Sema amen. Lakini Mungu akiwa hayupo, maana yake na sisi hatupo. Inamaanisha sisi tupo kwa kusudi la Mungu. Mungu kama hayupo na sisi hatuwezi kuwepo. Kwa hiyo kwa sababu tupo duniani, tunapumua, tunafanya kazi zetu, tunafanikiwa, hayo mambo yote yanayotokea kwenye maisha yetu yanathibitisha kwa 100% Mungu yupo, na kila mtu anaamini Mungu yupo. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Narudia tena, wangapi wanaamini Mungu yupo? Unaamini tu. Kila kitendo cha kuamini, kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho wa maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Mimi, kiwango chako cha kiroho kitabadilika.
Amina. Amen.
Viwango vyako vya kuinuliwa vitabadilika.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ninaamini hivyo.
Amina.
Mimi ninaamini hivyo.
Amen.
Kwa hiyo inabidi ili vitu fulani viumbike kwenye maisha yako, lazima uwe na uwezo wa kuamini. Siku moja nitafanikiwa.
Amina.
Siku moja maisha yangu yatabadilika. Sema amen.
Amen. Amina.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Haya yanayotarajiwa hayajatokea. Sema amen.
Amina.
Unatarajia kitu ambacho hujakiona. Imani haina, Biblia inasema imani, chanzo cha imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Maana yake una uhakika na kitu ambacho haujakiona kwa macho, lakini una uhakika tu, siku moja nitafanikiwa, maisha yangu yatabadilika.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Una uhakika.
Amen.
Mfano kama mimi na uhakika sitakufa.
Amen.
Wewe kuna mtu ukimwambia sasa hivi tu utaona, anatafuta mtendaji wa kata yuko sehemu gani, kuna shida gani? Yawezekana ni uchumi, biashara, huduma ama chochote kile, lakini andiko linageuza hiyo laana, linageuza hiyo laana.
Amina. Amen.
Kazi ya maandiko ni kugeuza yale mabaya yanayotamkiwa kwenye maisha yetu, kesho yanakuwa ni mazuri. Sema amen.
Amen. Amina.
Kwa hiyo hauna sababu wakati mwingine kubishana na mtu ukiwa na imani.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, lakini unaamini.
Yasiyoonekana.
Mfano mimi naamini ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yeah.
Yasiyoonekana.
Ili safari yako iwe na mafanikio, lazima uamini, sababu chochote unachokiona kwenye hii dunia hakikuumbwa, kilitamkwa. Kilipotamkwa kikaumbika katika ulimwengu wa roho. Kilipoumbika katika ulimwengu wa roho kikatokea katika ulimwengu wa mwili. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo imani ina uwezo wa kuumba kitu kwenye maisha yako.
Amina.
Unataka Mungu akupe nyumba, ianze kuumbika nyumba ya namna gani unaitaka. Unataka Mungu akupe gari, hilo gari lianze kuumbika kwenye maisha yako.
Amina.
Lianze kuumbika katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Kama unaamini, ile imani itaanza kuumba kitu katika ulimwengu wa roho.
Amina. Yes.
Hata ukitembea tu barabarani, ukishangaa imepita pa, hii gari bwana, mimi ndo naitaka hii gari, huu mwaka uishi nitaipata hii nyumba, mwaka uishi lazima nitafanikiwa kujenga nyumba.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Imani inaumbika, inaumbika, inaumbika.
Amina.
Kesho watu wakiona una gari ama una nyumba wanabaki kushangaa, lakini imani huwa inaumba kitu katika ulimwengu wa roho wa maisha ya mtu, hatimaye kutokea katika ulimwengu wa mwili. Sema amen.
Amina.
Lakini imani hiyo lazima iwe na msingi. Imani yoyote ina msingi. Hakuna chochote kinachoanzishwa pasipokuwa na msingi. Imani lazima iwe na msingi, na msingi wa imani ni neno. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Msingi wa imani ni nini?
Neno.
Ya, neno ndo msingi wa imani yako. Neno ndo msingi wa imani yako. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa nini tuna uhakika? Kwa sababu tuna msingi wa neno la Mungu kwenye maisha yetu. Sema amen.
Amina.
Lakini kama hakuna msingi wa neno, imani haiwezi kuwa na uhakika. Haiwezi kuwa na uhakika. Maana yake chochote ambacho hakina uhakika, hakina majibu, hakina matokeo kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Imani lazima iwe. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Yuko dada mmoja, au imani ulionayo, hiyo imani ulionayo lazima iwe na misingi, ili chochote unachokiamini kesho kiweze kuwa na majibu.
Amen. Amina. Amina.
Ama kiweze kutokea.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu soma tena kitabu cha Waebrania 11:1 pale, soma tena alafu nikupe andiko jingine.
Basi imani Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo, mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina.
Endelea chini kidogo.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Umeona imani? Imani iliumba dunia. Imani iliumba dunia hii. Mungu alitamka kwa imani, na Mungu alipotamka hakuja kuchungulia kwamba hivi kile nilichotamka kimetokea. Alitamka, alafu alipotamka kwa sababu ya imani vitu vikatokea. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na mimi nataka utamke vitu, vitu viumbike kwenye maisha yako, viumbike na vitokee kwa jina la Yesu. Usitamke tu vitu alafu havitokei. Usiwe na imani ambayo haina majibu. Yaani unakuwa na imani alafu watu wanakutazama, imani yako haiwezi kuleta majibu kwenye maisha yako, haiwezi kuleta matokeo kwenye maisha yako. Inamaanisha una imani, lakini ile imani haina msingi wa neno. Kwa hiyo kwa sababu haina msingi wa neno, chochote utakachosema hakiwezi kutokea. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Imani inatakiwa iwe na nini? Sema iwe na msingi.
Iwe na msingi.
Rudia tena, iwe na msingi.
Iwe na msingi.
Rudia tena, iwe na msingi.
Iwe na msingi.
Rudia tena, iwe na msingi.
Iwe na msingi.
Hebu soma Warumi 10:17. Soma. Biblia inasemaje hapo?
Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Basi imani Hebu rudilia kanisa lote nisikie.
Basi imani
Ah, ah. Kanisa lote wasome hiyo andiko. Nataka watu wote wasome nisikie. Bado mimi sisikii, soma vizuri. Basi imani chanzo chake ni nini? Na kusikia huja kwa nini? Maana yake neno ndiyo msingi wa imani yako. Yaani imani ambayo haina msingi wa neno haiwezi kuleta matokeo yoyote kwenye maisha yako. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Imani ambayo haina msingi haiwezi kuleta matokeo. Wewe dada uliovaa nguo ya njano unaitwa nani? Ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuamini ili kile unachokitarajia kiumbike, mwisho wa siku kitokee. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mama, huyo ni mtoto wa ngapi ndani?
Watatu.
Wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Alfadhili.
Wa pili?
Daniel.
Wa kwanza ni wa kiume.
Ndio.
Wa pili ni wa kiume.
Ndio.
Wa tatu ni wa kike.
Wa kiume.
Huyo ni wa kiume pia.
Ndio.
Mungu ananiambia uombee ndoa. Mungu ananiambia uombee nini?
Ndoa yangu.
Eh, ndoa yako. Kwani ndoa yako ina
Sana.
Mhubiri hapa nasikia kuna nyimbo inaimbaga hivi. Huu ni mwezi wa 10.
10. Ndio.
Moja, mbili, tatu, wa 10 na ndani ya hii miezi mitatu ukishindwa kumshinda adui, ndoa yako imepotea. Yaani sikuoni kwenye ndoa,
Mbili.
sikuoni kwenye ndoa.
Moja.
Mbili, sioni ndoa yako.
Mbili.
Naomba nikuulize swali zuri.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Chanzo cha imani ni kusikia.
na kusikia.
Chanzo cha imani ni kusikia. Ili imani iumbike ndani yako, iumbike kwenye maisha yako, ama iumbe kitu kwenye maisha yako, lazima hiyo imani iwe na msingi wa neno. Ndio maana maandiko yanasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Inamaanisha imani msingi wake ni neno. Pasipo neno, imani yako haiwezi kuwa na uhakika, haiwezi kuwa na msingi. Ndio maana maandiko yanaposema imani ni kuwa na uhakika, maana yake hii imani yenye uhakika ina msingi, na kama msingi haupo, basi hakuna uhakika. Imani yako haiwezi kuwa na uhakika kama haina msingi. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani yako haiwezi kuwa na uhakika kama haina msingi wa neno. Neno ndilo linalojenga msingi wa imani yako.
Mtu hawezi kukutoa kwenye hilo eneo, kwenye hiyo nafasi. Ina maana kile unachokiamini kesho kitatokea. Maana yake tayari kina msingi wa neno. Biblia inaposema imani chanzo chake ni kusikia, maana yake kama unasikia neno, basi msingi wa imani yako ni neno. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Kwa hiyo hakuna chochote kinaweza kiumbike kwenye maisha yako kama hauna imani. Na imani kama haina msingi wa neno la Mungu, maana yake hakuna kitakachoweza kuumbika kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Ili vitu viweze kuumbika kwenye maisha yako, lazima uamini, na imani yako iwe na msingi wa nini?
Amina.
Wa neno. Sema amen. Sema amen. Simama wewe dada, umefunga kanga kichwani. Kuja huku dongi dongi unakuja huku.
Ndio.
Arusha unaishi tangu
Miaka ambayo sio mimi mgeni.
Unakaa wapi?
Hapa tu jirani.
Eh?
Hapa jirani.
Lakini huko ni mgeni.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Moja.
Mmoja.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yuko kazini. Ndio.
Eh?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ila huyu bibi sio mtu mzuri. Alafu huyu bibi anapatikana huko mahali una biashara yako. Hebu toka hivi. Toka hivi. Nyosha mkono mmoja hivi. Sema Bwana Yesu, kwa neema yako na kwa siku ya leo, kila roho ya mauti iliyomshikilia mtoto wangu kwenye hili tumbo imwachie. Kila roho ya mauti iliyomshikilia imwachie, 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 imwachie. We bibi uliyemshika mtoto kwenye hili tumbo asicheze, asigeuke, kwa jina la Yesu mwachie, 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 mwachie. Nyamaza. Yaani nawasubiri mfunge ili nimwombee. Mimi simjui, lakini wewe unajua maisha yake. Unajua maisha yake na kila mauti ambayo huyu bibi aliituma kwenye maisha yake hawezi kufanikiwa. Roho ya mauti iachie uzao wake, iachie uzao wake, iachie uzao wake. Toka chia, toka chia, toka chia. Roho ya mauti, toka chia. Roho ya mauti. Dada, niangalie. Kuna muda unapata kizunguzungu.
Nilikuwa napataga muda nilikuwa napataga.
Hmm? Ulikuwa unapataga alafu sasa hivi upatagi tena. Nyosha mkono. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu, ninamwombea Kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti isitende kazi kwenye maisha yake. Baba, natangaza uzima kwa mtoto aliyoko ndani ya tumbo lake. Natangaza uzima kwenye afya yake. Naomba ulinzi wa Mungu umzingire. Kila mauti ambayo adui aliikusudia kwake haiwezi kufanikiwa. Naomba neema yako imfunike. Naomba nguvu zako zimfunike. Baba, onekana hata kwa ajili ya ile biashara kule Karatu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaiombea biashara yake. Ile roho niliyoiona ya kuua ile biashara, kwa jina la Yesu tunaivunja kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba neema yako, naomba ulinzi wako kwenye biashara na kwenye afya yake na mtoto wake. Baba, naomba uwalinde na kuwapigania hata ule wakati ambao umekusudiwa ajifungue kwa jina la Yesu, akajifungue salama kwa ajili ya utukufu wako. Ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ya mashambulizi, kila aina ya vita kwenye maisha yake, hiyo roho ninakataa. Baba, naachilia uzima. Baba, naachilia uzima. Baba, naachilia uzima. Baba, ninatangaza uzima kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu, amen. Kuja kwa neno inamaanisha msingi wa imani yako ni neno. Kwa ili vitu viweze kuumbika kwenye maisha yako, lazima imani iwe na msingi wa neno la Mungu. Sema amen. Soma kitabu cha Yohana 1:1, nisomee. Biblia inasemaje? Yohana 1:1, soma haraka.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo neno la Mungu kuwa msingi wa imani yako, hakuna chochote kinaweza kikafanyika kwenye maisha yako. Pasipo neno kuwa msingi wa imani yako, hakuna chochote kinaweza kukafanyika kwenye maisha yako kikafanikiwa. Kwa hiyo neno la Mungu lifanyike msingi. Ili vitu fulani viumbike kwenye maisha yako, lazima imani yako iwe na msingi, na msingi wenyewe ni neno. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha Mathayo 8 kuanzia mstari wa 5 pale. Mathayo 8 mstari wa 5.
Hata alipoingia Kapernaumu,
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, ni mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye,
Yesu akamwambia, nitakuja nifanyaje?
nimponye.
Kanisa sema amen.
Amen.
Huyo akida anamwambia Yesu, kuna mtumishi wangu nyumbani ni mgonjwa wa kupooza. Yesu anamjibu, nitakuja nyumbani kwako nimponye. Akida akamwambiaje?
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
Yule akida akamjibu akasema hivi, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Yaani mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini we sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani Yesu anamwambia mimi nitakuja nyumbani kwako nimponye. Yule akida anamwambia Yesu, hapana, yaani mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Hebu sema tu neno, sema tu neno moja, alafu lile neno litaumbika, na likiumbika litaleta majibu. Sema neno. Yesu akamwambiaje?
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Yesu aliposikia
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani
hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii.
Inamaanisha hii imani ilikuwa ina msingi. Yesu mpaka anawaambia wanafunzi wake, sijaona imani kubwa namna hii. Endelea.
Kwa yeyote katika Israeli, Nami nawaambia, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki, magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu, Isaka, Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambia, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki, magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo Katika ufalme wa mbinguni.
Bali
Yesu anamwambia wanafunzi wake, sijaona imani hii kwa yeyote katika Israeli. Inamaanisha imani ya huyu mtu haikutamani Yesu afike nyumbani kwake. Imani ya huyu ilitamani Yesu aseme neno tu kwa ajili ya yule mgonjwa na mgonjwa atapona. Sema amen.
Amen.
Inamaanisha hii imani ilikuwa ina msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo imani yenye msingi wa neno la Mungu huwa inaumba vitu ama inaleta majibu ama ina matokeo. Kwa hiyo Yesu kile alichokitamka kilileta matokeo, kwa sababu yule mwenye mgonjwa alikuwa ana imani, na kwa sababu alikuwa na imani hakuwa na haja ya Yesu afike nyumbani kwake. Yaani mwambie, hebu sema tu neno, na lile neno ninajua litaleta mabadiliko kwa yule mgonjwa. Sema amen.
Amina.
Kwa imani ikiwa na msingi lazima italeta mabadiliko. Sema amen.
Amina.
Hebu sema imani yangu ilete mabadiliko kwenye maisha yangu.
Imani yangu ilete mabadiliko kwenye maisha yangu.
Sema tena, imani yangu ilete mabadiliko kwenye maisha yangu.
Imani yangu ilete mabadiliko kwenye maisha yangu.
Rudia tena, imani yangu ilete mabadiliko kwenye maisha yangu.
Imani yangu ilete mabadiliko kwenye maisha yangu.
Imani inapokuwa na msingi wa neno la Mungu lazima iwe na mabadiliko. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Imani inapokuwa na msingi wa neno lazima ilete nini?
Mabadiliko.
Ilete mabadiliko. Kwa hiyo imani yako lazima iwe na uhakika. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Usiwe na imani tu hivi hivi alafu hauna uhakika. Una imani utafanikiwa, lakini huna uhakika. Una imani utajenga, lakini huna uhakika. Kuna watu wana imani lakini hawana uhakika. Na imani mwaka huu nitafungua biashara, lakini hauna uhakika. Sasa kitendo cha kutokuwa na uhakika, shetani anafunga ule mlango wa wewe kutokufanikiwa. Kwa hiyo imani yenye uhakika haitazami mazingira, hiyo inastahimili mazingira yoyote, kwa sababu ina uhakika. Hata mazingira yakiwa magumu, nitafanikiwa. Hata kama wakinipiga vita, nitafanikiwa. Hata wakisema mabaya, nitafanikiwa. Kwa hiyo imani yako lazima iwe na uhakika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi wana imani?
Amen.
Wangapi wana uhakika?
Amen.
Yaani huna imani, wewe una uhakika tu kwamba mimi nitafanikiwa, lakini huna imani. Wangapi wana imani na wana uhakika watafanikiwa?
Amen.
Ya. Lazima uwe na imani alafu uwe na kitu kinaitwa uhakika.
Amina.
Yaani imani inakuhakikishia kwamba hapa lazima uvuke.
Amen.
Hapa lazima ufanikiwe.
Amina.
Hapa lazima upenye. Sema amen.
Amina.
Imani yenye uhakika Lazima iwe na majibu.
Yes. Amina.
Lazima iwe na nini?
Na majibu.
Lazima iwe na nini?
Majibu.
Lazima iwe na matokeo. Usiwe na imani tu alafu mtu akikuuliza, "Mi na imani Bwana, lakini sina uhakika kama mwaka huu nitafanikiwa. Ila na imani, lakini sina uhakika kama nitafanikiwa, lakini imani ninayo." Sasa hiyo sio imani. Imani lazima iwe na uhakika kwamba nina imani lakini nina uhakika. Kwa hiyo jambo lolote unalolifanya kwa imani na kama lina uhakika, linaumbika katika ulimwengu wa roho na hatimaye kesho linatokea. Sema amen. Sema amen. Na kuombea uwe na imani na uweze kufanikiwa. Uwe na imani na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Simama. Simama juu. Simama kanisa juu.
Naitwa Hosiana.
Nani?
Hosiana.
Hosiana.
Ndio.
Unaishi wapi?
Eh?
Unaishi wapi?
Kwa sasa hivi naishi Arusha.
Kwanza sasa hivi uko tu nyumbani. Kupumzika tu nyumbani au una malengo ya kufanya kitu?
Natafuta kazi. Bado sijapata kazi. Hiyo hiyo ya saluni.
Sema Mungu, nipe utulivu.
Mungu nipe utulivu.
Muombe sana Mungu akupe utulivu. Haitatulia. Mambo yako mengi na mipango yako mingi haitatulia. Haitatulia. Alafu mwambie Mungu akupe utulivu sana. Yaani wewe kuna namna Mungu anataka kukupeleka mbali, ila wewe hauna utulivu kabisa. Lakini Mungu anataka kukupeleka mbali sana.
Amina.
Ukipata utulivu kwenye ufahamu wako, yaani ikifika mahali ukamruhusu Mungu kwenye maisha yako, alafu ukapata utulivu, wewe utakuwa mtu hatari sana. Ila sioni wewe kama una utulivu, yaani sioni utulivu kwenye maisha yako. Maombi unayotakiwa kuomba, Mungu akupe utulivu. Yaani sioni utulivu. Yaani naona mtu ambaye unahangaika. Yaani naona kuna namna, yaani kuna design ambayo Mungu anataka kumbariki. Kuna dada nakuona mbali sana. We dada nakuona mbali sana. Kwenda wapi?
Sijawahi kwenda popote.
Hujawahi kwenda popote?
Hapana.
Ulishawahi kuwaza kutoka tu hapa uende nchi tofauti na hii?
Ndio.
Naomba nikuulize swali. Kabla ya huyo baba ambaye uliyemwacha, sababu sasa wewe ndio umemwacha, haujawahi kabla ya huyu baba ambaye umemwacha, kabla ya huyu baba, sasa mimi namuita baba kwa sababu umezaa naye baba, kabla ya huyu baba ambaye umemwacha, haujawahi kupata mahusiano ya mtu Mkenya?
Sijawahi.
Yaani wewe niangalie nikwambie. Yaani mimi naona yaani nikiwa hapa yaani naletewa nchi hizi. Yaani naona Kenya inapita, naona Uganda, naona Kenya, naona Uganda. Lakini naona wewe kuna kaneema fulani Kako kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ya kukosa utulivu, adui ameruhusu huo mlango wewe ukose utulivu, ili ile neema ambayo Mungu ameikusudia kwa isifanikiwe. Lakini naona roho ya nyoka. Roho ya nyoka ni roho ya kufanya chochote kwenye maisha yako na kisifanikiwe kabisa. Ufanye biashara isiende, ufanye hichi, ufanye kile kisiende. Yaani naona chochote utakachogusa na mkono wako huu wa kulia huu hakitaenda. Huu mkono. Na huu mkono utakutokea mambo mawili. Kuanzia kwenye bega kushuka. Utapata maumivu kwenye huu mkono. Cha kwanza. Cha pili, utausikia unakufa ganzi kuanzia hapa mpaka hapa. Yaani kama umepooza, kama umepooza. Cha tatu, utakuwa hauna nguvu. Unakosa nguvu. Hauna nguvu ama unakosa nguvu. Ya. Hizo roho ambazo zimeachiliwa, hiyo roho ambayo nimesema ya nyoka, naona imeachilia vitu vya namna hiyo ndani yako. Maana yake kama utapata hali ya ganzi ama unakuwa kama unakufa, umekufa ganzi, inamaanisha hiyo ni roho ya mapooza. Chochote utafanya uguse na mkono huu wa kulia hakitaenda. Ama ukamate pesa na mkono wako wa kulia haitakaa. Utaikamata vizuri, lakini itaondoka kwenye mikono yako, itapotea kwenye mikono yako. Kuna roho fulani imeachiliwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo huo mkono, kabla hatujaondoka hapa, nitaushika hivi niuombee. Na nikiuombea leo, nikiuachia, kuna vitu fulani vinaenda kufunguka kwenye maisha yako. Ni wewe wa kuabudiwa. Madhabahuni muda mrefu ninaona mtu anakukabidhi gari ya biashara. Yaani naona hivi. Ukiwa hapa madhabahuni muda mrefu naona mtu anakukabidhi gari ya biashara. Ya. Kuna mambo mawili yatatokea kwako. Jambo la kwanza, naona unapigiwa simu inayohusiana na mambo ya simu inahusiana na mambo ya magari. Naona unapigiwa simu. Alafu jambo la pili litakalotokea, naona unakabidhiwa gari. Naona mambo mawili. Naona simu, lakini baada ya hiyo simu, ishu kubwa ya hiyo simu, kuna dereva anatafutwa. Kuna dereva anatafutwa akabidhiwe gari. Mungu ananiambia ukikabidhiwa gari usimpatie shetani mlango wa kukunyima kuabudu Mungu, wa kukunyima kumwabudu Mungu. Mungu anaweza akakupa biashara, alafu kupitia hiyo biashara shetani akakunyima muda wa kwenda kumwabudu Mungu wako kwa sababu tu ya biashara. Mungu anaweza akakubariki vizuri, lakini shetani akatafuta mlango kupitia ile baraka aharibu mahusiano yako na Mungu yawe mabaya. Na mahusiano ya Mungu, kati yako na Mungu yakiwa mabaya, hata ile biashara haiwezi ikadumu kabisa. Biashara nayo itapotea. Kwa hiyo ninachokiona, naona simu. Lakini simu hii unaitiwa gari, ama naona unakabidhiwa gari ya kufanya biashara.
Mtumishi, ni gari ya biashara gani au ni gari gani?
Naona gari. Wewe sasa hivi umeniambia unafanya kazi ya uko stand.
Ndio.
Yeah.
Wewe si dereva, leseni yako zinaendesha gari zote za biashara na zisizo za biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona nakabidhiwa gari ya biashara. Aidha sasa sijui ni haisi, sijui ni basi.
Mtumishi, ile Jumapili
Ehe.
baada ya kuniombea nilitoka hapa nikakutana na mtu mmoja akaniambia, vipi zile kazi za kuendesha magari ya wanafunzi shuleni umeacha? Nikamwambia sijaacha, njoo basi nikupe. Akanipa namba, nikampigia muhusika. Ni Jumatatu nikaenda kwenye hiyo shule nikakuta nafasi imechukuliwa siku hiyo hiyo ya Jumatatu, lakini nikaambiwa nitakutafutia sehemu nyingine. Nikatafutiwa sehemu nyingine, nikaenda nikaiona gari, nikatesti, nikasahau na leseni yangu kwa ule bwana. Lakini akaniambia usijali, natengeneza gari Jumamosi na Jumapili ya leo, kesho Jumatatu utaanza hiyo shughuli,
Jumatatu.
utaanza hiyo kazi ya kubeba wanafunzi. Ni gari ya shule niliiona nikaitest.
Na ulipanda ukatest.
Kwa hiyo nasubiria simu leo kupewa utaratibu wa kesho.
Okay, basi ndo hiyo. Maana mimi naona simu lakini naona unakabidhiwa gari. Sasa najiuliza ni gari ya biashara ama ni gari ya nini? Sielewi. Lakini nilikuwa naona unapigiwa simu ili ukabidhiwe gari. Ya, hiyo imepita. Hiyo imepita, na ukipata hiyo gari shakabidhiwa tu, kama ni kesho unakabidhiwa. Baada ya kukabidhiwa nipigie niombee hiyo gari, nikuombee na wewe kwenye hiyo gari. Lakini unaponipigia niombee hiyo gari, nikuombee na wewe kwenye hiyo gari, yani sikuoni utadumu, utakaa kwa muda mrefu kwenye hiyo gari. Sikuoni muda mrefu kwenye hiyo gari. Yaani hiyo kazi Mungu anayokupa ni ya muda mfupi, lakini kuna mlango unaenda kufunguka wa muda mrefu. Hiyo kazi ni ya muda mfupi, kuna mlango unaenda kukufungukia wewe wa muda mrefu, wa kazi ya muda mrefu.
Amen.
Ya kazi ya muda mrefu, kazi ya kudumu ya muda mrefu sana. Yaani nakuona unaendesha gari kama ya abiria, lakini kama unakabidhiwa gari kesho ni sawa, sababu nimeona unakabidhiwa gari. Kama unakabidhiwa gari kesho ni sawa, lakini hiyo kazi unayoipata ya wanafunzi na Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo.
Umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako.
Umenipa neema, umenipa kibali. Nimesimama tena mbele za uso wako.
Ninaita damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya mipango yangu, juu ya kazi zangu, Maana umesema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ninaita damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya mipango yangu, juu ya kazi zangu. Maana umesema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Roho Mtakatifu, inua imani yangu leo, inua imani yangu leo, inua imani yangu leo, imani yangu leo ikawe na uhakika, ikawe na uhakika, Chochote nafanya nikafanikiwe, chochote naombea nikafanikiwe, chochote nasubiri nikafanikiwe.
Roho Mtakatifu, inua imani yangu leo, inua imani yangu leo, inua imani yangu leo, imani yangu leo ikawe na uhakika, ikawe na uhakika. Chochote nafanya nikafanikiwe, chochote naombea nikafanikiwe, chochote nasubiri nikafanikiwe.
Eh, Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu, chochote kile ninakifanya kwenye maisha yangu nikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, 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 inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu, chochote kile ninakifanya kwenye maisha yangu nikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho yoyote inayofunga maisha yangu, mipango yangu haitafanikiwa.
Roho yoyote inayofunga maisha yangu, mipango yangu haitafanikiwa.
Roho Mtakatifu, nipe imani, nipe imani, inua imani kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nipe imani, nipe imani, inua imani kwa jina la Yesu.
Kupitia imani nikafanikiwe, maisha yangu yakabadilike, imani yangu ikalete matokeo kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, inua imani yangu leo, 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 imani yangu leo ikalete matokeo, ikalete matokeo, ikalete matokeo kwenye maisha yangu, ikalete matokeo kwenye uchumi wangu, ikalete matokeo kwenye biashara yangu, ikalete matokeo kwenye kazi yangu, ikalete matokeo kwenye mahitaji yangu.
Kupitia imani nikafanikiwe, maisha yangu yakabadilike, imani yangu ikalete matokeo kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu
Wewe Bwana Yesu, inua imani, inua imani, inua imani yangu kwa ajili ya utukufu wako, inua imani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maana umesema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wewe Bwana Yesu, neno lako likawe msingi wa imani yangu, neno lako likawe msingi wa imani yangu. Chochote kile nitakifanya nikafanikiwe, chochote kile nikakifanya kilete matokeo kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu pale mahali nimekata tamaa, nimevunjika moyo, nimerudi nyuma, nimekosa tumaini. Inua imani yangu tena, inua imani yangu tena, inua imani yangu tena, nipe tumaini jipya, nipe tumaini jipya, nipe tumaini jipya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, inua imani yangu, inua imani yangu kwa upya tena, kwa upya tena, kwa mara nyingine, inua imani yangu, inua imani yangu pale mahali nimeshindwa kuvuka, niende kuvuka pale mahali nimerudi nyuma, nisonge mbele. Inua imani yangu, inua imani yangu, niweze kufanikiwa, niweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, mahali popote nilikata tamaa, nikarudi nyuma, kwa jina la Yesu ukainua imani yangu, inua kiwango changu cha imani niweze nikufanikiwa.
Ee Bwana Yesu, mahali popote nilikata tamaa, nikarudi nyuma, kwa jina la Yesu ukainue imani yangu, cha imani niweze kufanikiwa.
Kila roho inayonikatisha tamaa na kunirudisha nyuma, kwa jina la Yesu haiwezi kufanikiwa.
Kila roho inayonikatisha na kunirudisha nyuma, kwa jina la Yesu haiwezi kufanikiwa.
Naomba neema yako ikanifunike, naomba nguvu zako zikanifunike kuanzia majira haya, damu ya Yesu Kristo ikafunike maisha yangu.
Naomba neema yako ikanifunike, naomba nguvu zako ikanifunike kuanzia majira haya, damu ya Yesu Kristo ikafunike maisha yangu.
Nyamaza, fumba macho, nyosha mkono juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako, vile tumejifunza kwa habari ya imani na vile tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, imani hii ikaumbe vitu kwenye maisha yao, ikalete matokeo kwenye maisha yao, ikalete mabadiliko. Baba, ninawabariki na kuwaombea kwa jina la Yesu, ninawakabidhi kwenye mikono yako. Neema yako na nguvu zako ziwafunike kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, amen.